Tuongelee uokovu ambao uliamua kuchagua.
Yeah.
Unakumbuka ulikuwa na miaka mingapi?
Ilikuwa mwaka 2004.
Okay.
Nilikuwa kitu kama kidato cha kwanza hivi. Ni kitu kama form 1 ama pre form 1.
Kwa nini uliamua hivyo?
The reason ilikuwa ni story ndefu sana, lakini I'll make it short.
We have all the time.
Haya. Mi sikuwa na mpango wa kuokoka kabisa. Na nilikuwa yani ukiniambia bwana kuimba kwaya, na wewe ndio yani maisha yamekushinda. Unawaza nini kuimba kwaya, una akili? So nikasema siwezi kuja kukaa niwe mwimba kwaya, kwa sababu dada yangu wa kwanza alikuwa ni anaimba kwaya. Nyumbani mimi nilikuwa nikimwangalia ndo naona kabisa okay, katika watu ambao hawawezi kuwa wanajielewa ni huyu. Anaimba kwaya.
Na ni hodari?
Anaimba vizuri kabisa, yani yuko vizuri na ni soloist, anaimbisha kwenye kwa si hata kanisani siendi. Unajua kuna ule utaratibu mnaenda kanisani kama familia. Kuna kipindi huwa maisha yanachanganya mpaka mnasahauliana kukumbushana. So ilifika kipindi mzazi hata hana muda wa kukwambia bwana nenda kanisani, ni lazima muende kanisani. Kila mtu kaisha poteana. Yeye akawa bado anaenda, mama pia anaenda. Yani ni hivyo tu. So hata wakati mwingine unaweza kuigiza kama umeenda kanisani kumbe hujaenda. Kwa hiyo tukawa kama tunalazimishwa kwenda kanisani. Sasa ikatokea yule rafiki yangu ambaye nilikwambia na alikuwa aliniambia tu unaweza, una kitu. Tumeshafanya mziki, nakumbuka marole model wake walikuwa Mandojo na Domokaya. By then tumeshafanya style zote zimekataa. Wasanii wote wanatoka unawaona. Unaona, huyu si fulani, unaona huyu Blue katoka, Blue katoka. Mama hapo anaangalia TV anakwambia umeona watoto wenzio? Upo tu hapa eti msanii. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mama, mimi kuna siku nitatoka tu. Kipindi hicho msanii bongo ilikuwa na nguvu. Kwa hiyo ukiambia hilo neno mtu kama akakupiga nyundo. So ikawa tumefanya style zote imeshindikana. Sio kwamba hatutoki, lakini hatuoni kama kuna mwanga mbele. Jamaa akaniambia, akawa amepata opportunity ya kwenda kusoma Uganda. Akaniambia, mzee, kipindi hicho alikuwa ananiita Gosby. Sasa Gosby, sikia mwanangu, mimi bwana naenda Uganda. Naenda Uganda mzee, mimi naenda shule. Shule kule nitapiga kama miaka miwili mitatu hivi. Sasa wewe kipindi hiki inabidi ujifunze funze magitaa. Unajua hip hop banjo ndo mziki sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa wewe tukija kurudi wewe unapiga gitaa kama Mandojo, mimi nachana kama Domokaya. Nikamwambia sawa. So nakumbuka wakati tunamaliza darasa la 7 kuna jamaa alikuwa nimpiga picha, lakini pia huwa nimewahi kumuona kanisani anapiga gita. Nikamwambia jamaa si kama namkumbuka huyu, namuonaga kanisani. Nikamfuata nikamwambia bwana, mimi nataka kujifunza gitaa. Akaniambia utakuja Jumapili, utakuja Ijumaa kanisani. Nikamwambia poa. Nikaenda kanisani. Kufika kanisani sikumkuta yule jamaa. Nikakutana tu na jamaa mwingine amekaa anapiga gitaa, alikuwa anaitwa Ombeni Foya. Anapiga tu gitaa, alafu sio mpigaji mzuri, ila anapiga tu. Nikasikia, nikamfuata. Sasa wakati namsubiri yule mtaalamu, si nimekuta huyu, nikasema ngoja nianze na huyu. Jamaa anapiga, anajaribu kumwelekeza, hebu piga gitaa ile hivi. Jamaa anashindwa. Akaniambia, akaniangalia tu, akaniuliza unapenda muziki? Nikamwambia sana. Sasa hiyo suruali nimechana chana, nywele hivi nimenyoa, kuna kipindi fulani tulikuwa tunanyoa draft. Yaani kichwani hapo hivyo. So nikamwambia kisanii, alafu yani bila usanii haueleweki.
Ulikuwa umekaa kisanii.
Zile unachukua jinsi unaisugua na jiwe hapa paka inapauka jinsi mpauko. Ndio usanii wenyewe sasa. So nimefika, akaniangalia akaniuliza unapenda muziki? Nikamwambia kawaida tu. Akaniambia kuna wapigaji wazuri wanakuja baadaye, wasubiri. Basi nikawa napiga, anapiga, namuelekeza fanya hivi, anapiga hivyo hivyo hivyo. Nikawa huyu kweli mzembe, tusubiri hiyo baadaye. Yule jamaa ambaye aliniahidi niende kanisani hakutokea siku hiyo. Kwa badala yake ikafika muda wa mazoezi ya kwaya, ni kwaya yule jamaa ilikuwa inaitwa kwaya Tumaini. Nika join. Akaniambia tu njoo huko, akanipeleka kwenye chumba kina vinanda nini. Yaani sasa ndo kama nimewekwa kwenye chumba chenyewe sehemu yangu.
Sehemu yako.
Nikasema hivi vyote vipo, ananiruhusu tu, ananielekeza bwana, magitaa nyuzi zinakatika kwa urahisi, so piga kwa uangalifu. Sijui nafanya nini, but nikawa najaribu. So imeenda imeenda imeenda, ikafika kipindi eti ikafika kipindi muda huo huo siku hiyo umefika muda wa kwaya sasa, wanakuja kwenye mazoezi. Akanifuata akaniambia njoo kwenye mazoezi sasa hivi vyombo vyote tunavifunga nje. So ikabidi nitoke nikaenda kukaa backbench, siti ya nyuma kabisa. Nikawa nasikia wanavyoimba.
Kwaya, ujue mimi na kwaya hivi hivi kabisa. Nawasikia tu wanavyoimba. Hey. Nikawa nasikia wakati wanaimba, nasikia kama kuna vitu vina miss. Hivi kuna kitu naweza kuweka. Kwa mwalimu wa kwaya akawa mbele, afu kuna mwalimu mwingine amekaa nyuma huku, mimi niko hapa. Wakati wanaimba nikanasikia kama kuna vitu vina miss kwenye sauti zao, nikaanza kuchombeza. Yaani kama mtu anaimba hivi, mimi naweka maneno mawili matatu juu. Mwalimu wa nyuma akaniambia, "Ai, si unaimba vizuri. Hebu ongeza sauti wakusikie." Naona aibu. Akamwambia yule mwalimu, "Bwana tuna mwimbaji hapa." Nikasogezwa mbele, naona aibu, nikafanya kile ambacho ulikuwa unakiimba kule nyuma. Nikapewa microphone. So wakati anaimba, kwaya inaimba, mimi nikaanza kujaribisha kuimba vile. Wakaanza kupiga makofi. Kupiga makofi, na sasa hapa si ndio nyumbani. Basi mazoezi yakaisha. Mama mmoja akanifuata, alikuwa anaitwa Mama Oliver. Yupo? Akaniambia, "Unaimba vizuri, unakaa wapi?" Nikamwelekeza ninapokaa. Basi tu ili muda uende, kwa sababu mimi kilichonileta gitaa. Wamaliza mazoezi, nikamwambia bwana, na kesho karibu. Kesho tena tuna mazoezi. Akasema kwa sababu hapa kuna magitaa, sawa. Nikatoka nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani nimechelewa siku hiyo kwa sababu nienda mida kama ya saa 2. Kakuta mama kawaka moto hivi mwekundu. Ulikuwa wapi? Mama, mimi nilikuwa kanisani. Kanisani wewe? Kanichukua mguu mguu mpaka kanisani. Kufika pale akauliza kwanza walinzi, "Nyie mmeona hii sura hapa?" Huyu dogo alikuwepo hapa leo. Sawa. Akaingia paka ndani akauliza, kuna mama mmoja alikuwa ni kama ana cheo cheo pale kanisani, akamuuliza, anaitwa Parishweka. Akamuuliza Parishweka alikuwepo? Akasema, huyu alikuwepo leo, ni mwanao. Akasema sasa mama pale wanamjua. Mimi hawanijui. Huyu mtoto wako, ameniambia alikuwepo hapa. Akasonya, bahati yako. Tukarudi nyumbani. Kesho yake nikaanza, so nikawa natoka shule naenda, natoka shule naenda, nafanya mazoezi na wale. Ikifika Jumapili siendi. Sababu lengo langu bado mimi nataka gitaa.
Jumapili si mambo ya sala nini?
Yaani si mambo yao ya sala.